Na ibada ya kusifu na tumefanya nini? Tumeabudu. Naomba tu nizungumze kidogo tu kidogo. Hatuwezi kumlipa Mungu ila tunaweza kumtukuza Mungu. Hii ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Wewe unanitazama kwa njia ya Channel 10 ITV na kupitia redio ya Mbingu Duniani FM. Nitarudia somo hili upya kwa ajili yako. Ibada ya kusifu na kuabudu. Amen. Ibada ya kusifu na kuabudu. Hatuwezi kumlipa Mungu, lakini tunaweza kumtukuza Mungu. Hatuwezi kumlipa Mungu, lakini tunaweza kumtukuza Mungu. Na njia rahisi sana ya kumtukuza Mungu ni sifa na kuabudu. Hatuwezi kumlipa Mungu, lakini kweli kabisa tunaweza tukamtukuza Mungu. Mungu ametusamehe bure, Mungu ametukomboa bure, Mungu ametutakasa bure, Mungu ametufanya haki bure. Tungeweza kubagain, lakini daima hatutaweza kumlipa Mungu, lakini tunaweza kumtukuza Mungu. Nikasema njia rahisi sana ya kumtukuza Mungu ni kusifu na kuabudu. Kila unaposikia ni saa ya kusifu na kuabudu, ni saa ya kumtukuza Mungu. Kila unaposikia ni saa ya kuabudu, ni saa ya kumtukuza Mungu. Ukikataa kusifu, ukikataa kuabudu, umekataa kumtukuza Mungu. Wow. Nikikataa kusifu, nikikataa kuabudu, nimekataa kumtukuza Mungu. Na kama unataka vita na Mungu, mbanie utukufu wake, mletee ukorofi kwenye utukufu wake. So sifa na kuabudu ni njia rahisi sana ya kumkabidhi Mungu utukufu wake. Njia rahisi sana ya kumtukuza Mungu ni sifa na kuabudu. So hatuwezi kumlipa Mungu, lakini tunaweza tukamtukuza Mungu. Tunamtukuzaje Mungu? Kusifu na kuabudu. Na kwenye Isaya 48:11, kitabu cha Isaya sura ile ya 48 na mstari wa 11, naomba. So utukufu ni chakula cha Mungu, huwa hakiguswi. Utukufu ni chakula cha Mungu na huwa hakiguswi. Kuna huduma au makanisa au madhabahu zilizowahi kuwa na Mungu sana, lakini wakaanza kugusa utukufu wa Mungu, Mungu akakimbia pale. Kuna makanisa yaliwahi kuwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu, lakini ghafla mbingu ikakunja mikono. Hii ni kwa sababu unapogusa utukufu hapo, my friend, umegusa pabaya. So utukufu huwa hauguswi, huwa ni wa Mungu. So utukufu ni chakula cha Mungu ambacho binadamu haruhusiwi kugusa. Kugusa. Mungu anaishi kwenye madhabahu inayomtukuza. Mungu anapatikana kwenye madhabahu inayomtukuza. Mungu anaishi kwenye madhabahu inayomtukuza. Mungu anaishi kwenye madhabahu inayomtukuza. Haleluya. So tunampaje Mungu utukufu wake? Praise and worship. Praise and worship. Sifa na kuabudu ni njia rahisi sana ya kumpa Mungu utukufu ambao ni chakula chake. Kama unataka ugomvi na Mungu, mnyime utukufu wake. So anasema utukufu wangu sintampa mwingine, awe ni rais, awe ni mbunge, awe ni nabii, awe ni mtume. Utukufu wa Mungu hauna share na yeyote. Utukufu ni haki au ni chakula cha Mungu ambacho hakiguswi na mtu yeyote. Na njia rahisi sana ya kumpa Mungu utukufu ni sifa na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapomtukuza Mungu umempa jukumu la kukutukuza. Unapomtukuza Mungu umempa jukumu la kukutukuza. Unapomtukuza Mungu unampa jukumu au tayari umeshampa jukumu la kukutukuza. Na Mungu akisha kutukuza, binadamu atauona utukufu huo. So njia nyingine ambayo ni rahisi ya Mungu kukutukuza ni kumtukuza yeye, kwa sababu unapomtukuza Mungu naye anakutukuza. Acha nikupe siri nyingine. Mungu hawezi akakaa kwenye madhabahu ambayo haimsifu.
Kama madhabahu inamsifu mtume na nabii, Mungu hayuko hapo. Hapo kuna nguvu nyingine ambayo hujaweza kuijua. Mungu anashikiliwa madhabahuni na sifa na kuabudu. Kwa nini kila siku ili eneo nakuwa nalo makini na nalipenda mno? Kwa nini? Hii ni kwa sababu najua ndilo eneo pekee la kumshikilia Mungu madhabahuni. Hii ni kwa sababu madhabahu haiwezi ikawa neutral. Aidha inamsifu Mungu au inasifu kamungu kengine, aidha kamtumishi. Na siku ukiona na kuelekeza kunitukuza mimi au kunisifu mimi, kama una pochi kamate, alafu ondoka taratibu, kwa sababu kazi ya madhabahu ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Ukishaona na kufundisha kuniabudu, nitakushauri ukimbie haraka sana kabla sijayatafuna maisha yako. Mungu anakuwa adui na madhabahu pale inapoacha kumsifu. Mungu anakuwa adui wa madhabahu pale tunapoacha kumsifu na kumwabudu. Mnaanza kumsifu mtume au mchungaji au dhehebu lenu au dini yenu, mnaiabudu. So miungu ni mingi, ni vile hujaamua tu kutafakari miungu yako ni ipi. So Mungu anashikiliwa madhabahuni kwa sifa na kuabudu. Mungu anashikiliwa madhabahuni kwa sifa na kuabudu, kwa sababu sifa na kuabudu ndicho chakula cha Mungu. Na mtumishi anayetaka kutukuzwa huwa anaficha nguvu ya sifa na kuabudu, hataizungumzia sana. Na kama mnamwabudu yeye, hakikisheni kwamba Mungu hayuko pale, kwa sababu kinachomkalisha na kumketisha Mungu madhabahuni ni sifa na kuabudu. So njia rahisi sana ya kuchochea moto madhabahuni ni sifa na kuabudu. Njia rahisi sana ya kuchochea moto madhabahuni ni sifa na kuabudu. Hii ni kwa sababu Mungu anapotukuzwa na madhabahu, kazi yake ni kutukuza ile madhabahu. Madhabahu inapomtukuza Mungu, madhabahu inapoelekeza watu kumtukuza Mungu, basi Mungu naye anafanya kazi ya kutukuza ile madhabahu. Kwa kuwa tunamtukuza Mungu, muda wote utasikia Mungu anatupa redio. Kwa nini? Tumemtukuza kwanza naye ametutukuza. Amen. Zaburi 34 mstari wa 3. Zaburi 34 mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi 34. Eh? Naomba usome kwa sauti kuu. 1 2 3 go. Aha. Lakini tunamtukuzaje Mungu? Sifa na kuabudu. So kumtukuza Bwana ni jukumu letu. Lakini tunamtukuzaje? Sifa. Hivi unajua waimbaji wanaposema tufanye hivi? Hivi unajua mbele za Mungu ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema nichezeni. Yaani anataka wakae kimya, alafu nafanya tu hivi. Unajua Mungu ni mrahisi sana kama ukiacha kiburi. Kutomsifu Mungu ni kiburi. Kutomsifu Mungu ni kiburi. Na kiburi siku zote kiko jirani sana na mtu anayeitwa kaburi. So kutomsifu Mungu ni kiburi. Nachotaka kumaanisha hapo, sifa na kuabudu haina rika, sifa na kuabudu haina cheo, sifa na kuabudu haina jinsia, sifa na kuabudu haina tajiri wala maskini. Sifa na kuabudu ni jukumu la kila aliye hai. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa mtu wa Mungu? Ukiona mtu asifu eti kwa sababu ni mtumishi, anasema ni kazi ya wanawake kurukaruka, ni kazi ya wadada kurukaruka, ni kazi ya wakaka kurukaruka, ni kazi ya mama kurukaruka, ni kazi ya wazee kurukaruka, huyo hajielewi. Sifa na kuabudu ni huduma isiyo na umri, isiyo na cheo, isiyo na jinsia, isiyo na tajiri, isiyo na maskini. Ni jukumu la kila mtu. Na kama wewe ni mgeni, unapoingia kwenye ile hekalu ukakuta watu wanaabudu namna hii, weka tu mikono yako juu. Umekuta watu wanafanya hivi, ukasema mbona wanaserereka? Fata tu. We fata tu. Usio mjuaji, we tufate, kwa sababu tunaishi kwa ajili ya kazi hiyo moja. Umenielewa mtu wa Yesu? Zaburi 66 mstari wa 8. Zaburi 66 mstari wa 8. Zaburi 66 mstari wa 8. Tunaweza tukasoma kwa kuwa ni mwaka wetu wa kuzidishwa, tusome kwa sauti iliyozidishwa. 1 2 3 go. Naomba soma tena.
So sio jukumu la Amerika, sio China, sio Tanzania, sio Kenya, enyi mataifa. So hili jukumu ni universal, ni jukumu la ulimwengu, ni jukumu la kila taifa. So halina utaifa. Huwezi ukasema China sisi teknolojia iko juu, tutaabudu kutumia kompyuta. Sifa na kuabudu haina mbadala. Huwezi ukasema mimi nitafunga sana na kupiga prayer, sintasifa. Sifa na kuabudu haina substitute. Sifa na kuabudu haina mbadala. Hakuna kitu unaweza ukakifanya kikachukua nafasi ya sifa na kuabudu. Sifa na kuabudu ni huduma kwa kila mtu ambaye yuko hai. Kwa nini nasema kila mtu aliyeko hai? Zaburi 150 mstari wa 6. Zaburi 150, Zaburi 150. Oh. Naomba urudie tena. Naomba usome tena. Hey, naomba usome tena. Hey, unavyosema haleluya. Naomba usome kwa mara ya mwisho. Sababu ya kupewa uhai ni ili kumsifu Mungu. Please, that is very important too. Hiyo ni muhimu ati. Sababu ya kupewa uhai si ili kusema mahitaji yako. No. Sababu ya kupewa uhai si ili kuhudhuria kumbi za sherehe Jmos. Sababu ya kwanza ya kupewa uhai ni kumsifu Bwana. Alikuumba ili umsifu. Unaifahamu hii utaandika tu Petro wa kwanza 2:9, ni 9 au 19, kwamba alitukomboa akatufanya uzao mteule, taifa takatifu. Petro wa kwanza 2:9, 2:9 Petro alitufanya uzao mteule bure, akatufanya haki bure, akatuchagua ili kusifu na kusimulia matendo yake. My friend, unaishi ili kumsifu Mungu. So kama hutaki kusifu na kuabudu, maana yake hutaki kuishi. Kama hutaki kusifu na kuabudu, maana yake jamaa ameshaiweka. Hebu tusome. 1 2 3 go. Hebu imagine, angalia. Mungu ametufanya uzao mteule bure kabisa, ukuhani wa kifalme bure, ametufanya kuwa taifa takatifu bure kabisa, watu wa miliki yake bure kabisa, ili tupate kuzitangaza kupitia nyimbo. Kumbuka tunatangaza fadhili za Bwana kupitia nyimbo ama testimony, kushuhudia. Ndio maana Israel walikuwa wanatendewa shuhuda za kutisha na Mungu, kwa sababu kila Mungu alipotenda walianza kutangaza yale matendo kupitia nyimbo. Kuna wimbo wa Musa. Musa alitunga wimbo mara baada ya bahari kupasuka, Kutoka 15 mstari wa kwanza, Kutoka 15, Kutoka 15 mstari wa kwanza, utaendelea huko mpaka wa 5. Bahari ilipopasuka, walipotuvuka hivi, walianza Musa kuhani yule baba akaanza kutengeneza wimbo, wakaanza kusifu. Kutoka 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wow. Naomba tuende kwa pamoja. 1 2 3 go. Eh? You see? Si tunajua baada ya wao kuvuka, Israel walitaka kutumia ule uchochoro, bahari ikafunga. Mara baada ya ule muujiza, walichokifanya hawakuweza kumlipa Mungu, ila walimtukuza kwa kumsifu. Na kwa sababu walisifu mara baada ya kile kitendo, walifika mahali chakula kikaletwa, kimeshatengenezwa, mwamba ukatoa maji. Nataka nikutengenezee point inayosema sifa na kuabudu humshurutisha Mungu kutenda tena. Sifa na kuabudu humshurutisha Mungu kutenda tena. Hivi unajua kwa nini ibada zetu hazizoeleki? Kwa sababu kila tunachokifanya hapa, kila hatua tunayopiga hapa, sifa, utukufu huwa tunaelekeza kwa Mungu. My friend, ni hadi utukufu umeelekezwa kwa Mungu, hayuko tayari kutenda tena. Na kuhakikishia Mungu hatokutendea tena ni hadi umemtukuza. Kwa tafsiri hiyo, unapomsifu kwa sababu ya moja, anakutendea mbili. Unapomsifu kwa sababu amekupa soksi, atakuletea kiatu. Utakapomsifu kwa sababu ameleta trouser, ataleta na koti. Utakapomsifu kwa sababu ameleta blouse, ataleta shifo. Ni shifo. Haya, mavazi yenu magumu mjue. So sifa na kuabudu inamshurutisha Mungu kuendelea kutenda. Kwa tafsiri hiyo sasa, mtu ambaye ni mtu wa sifa na kuabudu hawezi akapungukiwa miujiza. Hawezi akapungukiwa. Hawezi akapungukiwa. Muulize Daudi, nani aliyesifu kama Daudi? Daudi hakuwahi kupungukiwa. Ndiye yule aliyeimba kikombe changu kinafurika. Kwa tafsiri hiyo, njia rahisi sana ya kufurika hata upako ni sifa na kuabudu. Haleluya. Njia rahisi sana ya kuloa upako, njia rahisi sana ya kujaa Roho Mtakatifu ni sifa na kuabudu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ya Efeso 5:18 hadi 22 nafikiri. Efeso 5:18 hadi 20 kama sijakosea. Njia rahisi sana ya kujaa Roho Mtakatifu. Kwa tafsiri hiyo, sifa na kuabudu husababisha ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Sifa na kuabudu husababisha ujazo wao. Tunaweza tukasoma eh? Tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Sasa pale hajaweka nukta. Sorry, rudi kidogo brother kwenye 18. Hajaweka nukta kwenye hilo andiko. Amesema msijae pombe, msilewe dadi, bali mlewe au mjazwe Roho Mtakatifu. Alafu akaweka semicolon. Ile alama aliyoweka pale semicolon inaonyesha kwamba kitakachofuata hapo kiko connected na kinachosemwa pale juu. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, sijamaliza, mjazwe Roho. Akaweka semicolon akitaka kuwaonyesha ni namna gani sasa ya kujazwa Roho. Mstari wa 19 ni connected na 18. 19, mkisemezana. So tunajazwa Roho Mtakatifu kusemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba, mkishangilia. Unaona neno kuimba limerudiwa zaidi ya mara moja. Anasema mkiimba nyimbo, tenzi, nyimbo za rohoni, huku mkiimba. So kuna nyimbo, kuna tenzi za rohoni, huku mkiimba. So praise and worship ni njia rahisi sana ya kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Msumenielewa lakini eh? Hata kama hujatoa ile redio, lakini naamini umenielewa. Ili ukauke kiroho kau kama sendeu, kataa kusifu na kuabudu. Rohoni utakauka. Mtu atakwambia Bwana Yesu asifiwe, utamwambia haina noma. Mtu atakwambia fungua Mianzini sura ile ya pili, utatafuta Mianzini, Mianzini, utarudi kwenye kuangalia Mianzini, Mianzini, kwani ndani umekauka. So sifa na kuabudu inakufanya unakuwa saturated, unaloa upako saa zote na muda wote. Njia rahisi sana ya kuactivate huduma ya malaika, njia rahisi sana ya kuactivate, kuamsha huduma ya malaika, sifa na kuabudu. So sifa na kuabudu huamsha malaika au uactivate huduma ya malaika. Kwa nini nasema hivyo? Unafahamu Mambo ya Nyakati wa Pili 20, eh? Mambo ya Nyakati wa Pili 20, 20 hadi 22 nafikiri. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20. Unaposikia kwa sifa na kuabudu, ujue kwamba sifa na kuabudu ni huduma ya kila aliye hai. Kama unasema sihitaji kusifu na kuabudu, unamwambia Mungu sihitaji hiyo pumzi, kwa sababu lengo la kupewa pumzi ni ili kumsifu. Ametusamee bure, ametuosha bure, ametutakasa bure. Imagine, alituosha kabla hatujachafuka, alitusamee kabla hatujakosea, alitununua kabla hatujauzwa. Unajua, ndio maana kwenye Efeso anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili muweze kujua, ili muweze kuona. Ukishaona huo msamaha wenyewe, utakuwa tayari kuweka mikono juu hata masaa mawili kumwabudu Bwana. Hivi unajua ni kwa nini haumwabudu Bwana kwa kumaanisha? Ni kwa sababu bado haujamjua. So ufahamu ni wa muhimu sana hadi kwenye kuabudu, hadi kwenye kusifu. Unajua kunipeleka mahali watu wanaabudu, alafu nikawatazama tu hivi, line ya kwanza, line ya pili, line ya tatu, nitakwambia ni yupi mwenye ufahamu wa neno na ni yupi ambaye hana ufahamu wa neno, kwa sababu hata jinsi unavyoabudu kunafunua kiwango chako cha ufahamu wa neno.
Mtu ambaye anafahamu kwamba nilinunuliwa kabla sijauzwa, nilioshwa kabla sijachafuka, nilitakaswa kabla sijazaliwa, nilisamehewa kabla sijakosea, alifanyika dhambi kabla sijaja. Wow, amenifanya haki bure kabisa, Mungu wangu. Lakini wewe hutaki kuweka mikono juu, ni hadi mwimbaji asisitize. Lakini sungusungu akikudaka pale mtaani, masaa mawili utakaa hivi kwenye baridi. Hapana, mimi ni jirani, nilikuwa tunaenda dukani. Kwa nini? Tuna ulegevu tu. So kila mtu ana uwezo wa kuweka mikono juu, na nimekuwa nikikwambia kila siku kuna uhusiano kati ya mikono yako kuwa juu na ulimwengu wa roho. Unapoweka mikono juu, unakuwa connected na atmosphere inayopatikana kwa muda ule. Unapoweka mikono juu, kuweka mikono juu sio adhabu. Unapoweka mikono juu, unaunganishwa na hali ya hewa inayopatikana pale ya kiroho kwa muda ule, kwa sababu kuna hali za hewa tofauti tofauti za kiroho. Kuna saa hali ya hewa inabadilika, ni ya uponyaji tu. Kuna saa ina switch nyingine ya kutibua huduma zilizolala ndani ya watu. Alafu hali ya hewa hapo hapo inakata, inabadilika tena, inakuja kwa ajili ya ukombozi, inabadilika ni kwa ajili ya kuuisha, inabadilika ni kwa ajili ya kutia watu moyo. Sasa unapoweka mikono juu, unaguswa na kile kinachopatikana kwa muda ule. Lakini kama una ufahamu wa neno, wakati watu wameweka mikono juu, utaziangalia hizi kucha zako ambazo uko nazo toka umezaliwa, lakini utazishangaa saa ya kuabudu. Si unazifahamu zimekaa hivi kama jembe, si unazijua? Lakini saa ya kuabudu ndio utaanza. Hakuna, hakuna. Ungekuwa tu na my friend, ufahamu ndio utakao kutofautisha na aliyoko kushoto na aliyoko kulia. Ufahamu ndio utakao kutofautisha na aliyoko kushoto na aliyoko kulia. Sasa hivi naweza nikakemea hao waimbaji, si wako kama 2, 4, 6, 10. Naweza nikasema mnaimba kijinga sana. Mwenye ufahamu atakaa kimya. Asiye na ufahamu, utasikia mbele ya watu. Yaani sisi tunaitwa wajinga. Yaani tofauti kati hao ni kiwango cha upumbavu na degree ya ujinga. Mwenye ufahamu, Biblia inasema ukaa kimya. Kisebengo. Unapokosa ufahamu, tarumbeta. Biblia inasema mwenye ufahamu mara zote anakaa kimya. Asiye na ufahamu, toyo inaomba ushauri ile exhaust yake. So siku zote ufahamu utakutofautisha na aliyoko kushoto na aliyoko kulia. Sisi wote tuna Mungu mmoja, sisi wote tuna roho moja, sisi wote tuna neno moja, lakini sisi wote hatuna kiwango kimoja cha ufahamu. Umenielewa mtu wa Yesu? Bill Gates tajiri mkuu alisema tofauti kati yangu na maskini wa mwisho, tofauti sio kilichoko kwenye bank, kwenye account. Tofauti kati yangu na maskini ni hapa, ninachokijua na asichokijua, ndio tofauti yangu na yeye. Nikajifunza kumbe basi ufahamu ndio unaomtofautisha mtu. Haleluya. Si utakuwa umenielewa mtu wa Mungu? Sisi ukisikia ni saa ya kuabudu, ujue ni saa ya kumtukuza Mungu, ni saa ya kumshurutisha Mungu kukutendea tena, kwa sababu akina Musa walipotendewa walianza kuimba, Mungu akatenda tena, akatenda tena, akatenda tena. Kwa hiyo ili usiishiwe matendo mema ya Mungu, usimalize kusifu wala kuabudu. Ndio maana kila siku tunatenga angalau lisana la kumwabudu na kumsifu tu. Najua hiyo ni moja ya siri ya ufalme. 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 Na Marko 4:11 anasemaje? Marko 4:11 anasema bali ninyi mmejaliwa kuijua. Marko 4:11. Alafu kwenye Luka 8:11 anarudia kitu hicho hicho, bali ninyi mmejaliwa kuzijua au kuijua siri ya ufalme, kwenye Luka 8:11 na kwenye Marko 4:11, bali ninyi mmejaliwa kuijua siri ya Mungu. So bali ninyi, so sio wote waliojaliwa kuijua maana ya sifa na kuabudu. Ndio maana kuna makanisa yanapuuza sifa na kuabudu, wanasema sasa tuendelee kuabudu wakati wengine wanafika. Sifa na kuabudu sio waiting room. Sifa na kuabudu sio mahali pa kungojea watu wafike ibadani. Sifa na kuabudu ni mahali pa kumshurutisha Mungu kuendelea kutenda zaidi na zaidi. Sifa na kuabudu ni mahali pa kumshikilia Mungu madhabahuni. Sifa na kuabudu ni mahali pa kumtukuza Mungu ili naye atukuze maisha yetu. So hatusifu na kuabudu ili kumngoja fulani afike kanisani. No, hao hawajajaliwa kuijua siri ya ufalme. Na moja ya siri ya ufalme ni sifa na kuabudu.
Na ni hadi umeijua siri. Ulimsikia juzi nani anaongea? Yule jamaa aliyepata mawe anaitwa nani? Laiza. Laiza alisema juzi, akasema hivi. Akasema zamani nilikuwa napata mawe natupa huko mashambani. Anasema walikuwa ufugaji wanafanya huko Mererani. Kwa anasema wakiwa hawana ufahamu, anasema walikuwa wanaokota mawe lakini hawakufahamu kwamba ni Tanzanite. Mtu mmoja akasema alitupa wapi ili nifate. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa wakiyaona mawe wanaacha huko chini kama kokoto. Lakini sasa hivi kwa sababu amejua kitu kile kile alichokipuuza leo kinamfaidisha. Kwa tafsiri hiyo, ufahamu utakufanya ufaidi. Nilichojifunza kwa Laiza ni kwamba huwezi ukafaidi usichokijua. Si mnanielewa jamani? Huwezi ukafaidi usichokijua. Alisema sio mara ya kwanza kupata mawe. Zamani walikuwa wanachunga kule ile ile mitaa, walikuwa wanakutana na mawe. Anasema alikuwa ajui, lakini sasa hivi huwezi ukafaidi usichokijua. Na ndio maana kwenye Isaya 7:15, Isaya 7:15 anasema siagi na asali utakula utakapojua. Kuna vitu utakula ni hadi ufahamu umeongezeka. Sijui ni Isaya 7:15, sijui haya yamekuja tu, sijui yametokea wapi. Wow, thank you. 1 2 3 go. Soma. Wait, wakati ujinga utakunyima haki yako. Kwa sababu siagi na asali atakula, si atakapokuwa, atakapojua. So siku utapata ufahamu, kuna vitu utaanza kuvienjoy. So ujinga utakufanya usienjoy vitu fulani. Kwa hiyo huwezi ukafaidi usichokijua. Praise na worship ni loaded, imejaa faida hivi nyingi sana, lakini huwezi ukafaidi kwa sababu hujawahi kujua siri ambazo ziko pale. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Yeremia 3, anasema nitawapa wachungaji watakaowalisha maarifa. Imagine Mungu anasema nitawapa wachungaji watakaowalisha maarifa, kwa sababu maarifa ndio yatakao kufanya ufaidi na uishi. Imagine Daudi akiwa ni mtu mzuri sana wa Mungu, anakiri kusema kwamba ufahamu huongeza umri wa mtu, ufahamu huongeza miaka ya mtu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ya Zaburi 119, Zaburi 119 na mstari wa 144. Zaburi 119 mstari wa 144, Daudi anasema kwenye mstari wa 144, Daudi anasema nifahamishe ili niweze kuishi. Nifahamishe ili niweze kuishi. Tutasoma pale. Alafu Daudi, nimependa hii Biblia unayotumia ni SUV. Yaani anatubadilishia version za Biblia. Kwa hiyo usishangae ukiona kidogo ni tofauti na ya kwako. Si unaona pale kwenye mabano eh? Labda nifafanue. Pale kwenye mabano sio jina la gari. 2 3 go. Wow, ufahamu unamfanya mtu anaishi. Ufahamu humfanya mtu kuishi. Daudi anasema nifahamishe, nifundishe, nifundishe neno lako nami nitafanya nini? Nitaishi. So ufahamu wa neno huongeza siku za mtu na miaka ya mtu. Ufahamu wa neno urefusha miaka ya mtu. Ndio maana huduma ya Yesu ilijaa mafundisho, kwa sababu mafundisho yanaongezea watu siku na miaka na miaka. Ndio maana kwenye Yeremia anasema nitawapa watakao walisha maarifa. So mafundisho ni chakula cha mtu wa ndani. Mafundisho ni chakula cha mtu wa ndani. Mafundisho ni chakula cha mtu wa ndani. Kwa nini Biblia inasema kwamba waliamka asubuhi mapema kwenda kumsikiliza Yesu? Hii ni kwa sababu walikuwa wanapata malisho ya mtu wa ndani. Information ili wa transform. Huwezi ukabadilika kama hakuna taarifa. So tunahitaji taarifa sahihi ili tuishi maisha sahihi. Na kumbuka, hauwezi ukawa tofauti na chakula unacholishwa. Hauwezi ukawa tofauti na chakula unachokula. Turudi kwenye lugha ya kimwili. Ukila mlenda mwaka moja, mwaka wa pili mlenda, mwaka wa tatu mlenda, mwaka wa 10 mlenda, mwaka wa 20, yani miaka 10 unapiga tu mlenda vizuri. Unafahamu mlenda ile ambayo unavuta hivi alafu unachukua fekeo kwa ajili ya disconnection. Mimi sijui utakuaje, lakini unaweza ukapata picha. Si unafahamu ile ambayo inakufukuzia ni hadi umeapply mtama. Ukila hicho chakula, nazungumzia kimwili, utakuwa skeleton, si ndio eh? Kwa sababu ya aina ya chakula. Yule mtu wa ndani, kumbuka hii ni nyumba tu, wewe sio mwili, wewe ni roho.
Yule mtu wa ndani, aina ya mafundisho yanayosikiliza madhabahuni yataamua awe skeleton au awe strong. Ndio maana unasikiaga watu wanakuambia kanisani kwamba niliota na nyongwa, wakati nataka kusema Jesus, Jesus. Yaani maana yake afya yako ni ndogo sana kiasi kwamba unashindwa kurespond, unashindwa kujibizana na adui. Kwa nini? Yule mtu ndani amekondeana. Kwa hiyo akitokewa tu na jini makata, anaanza kumkata kata kama bangata ya banga. Kwa hiyo chakula unachokula kinamfanya yule mtu ndani awe na misuli. Ndio maana kuna mtu akitokewa na mchawi anamwambia in the mighty name of Jesus, anapotea. Lakini mwingine atakwambia mtumishi, mwingine atakwambia mtumishi, nilipotokewa nilitaka kunyanyua mkono nimguse mume wangu, mkono ulikuwa kama kilo 1000. Nikamwambia oh, oh, Allah, Allah. Sauti ilikuwa hicho kama nilikuwa nimekaliwa. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Kwani maana yake yule mtu wa ndani yuko hivi kwa sababu ya aina ya msosi. Mtu anaenda kwa morombo kila siku, anapiga ile kitu inaitwa nini? Nyama. Anaamua asubuhi supu, saa 6 nyama, saa 8 salala, saa 9 bandama, jioni firigisi. Huyo mtu kimwili akikweka hapa utaonekana. Unaona wale wacheza mieleka eh? Hakikisha roho yako inatuna kama wale wacheza mieleka, si ndio? Kwa mfano, unafahamu wale wacheza mieleka ITV eh? Akipigana na Lose aweza akapigana naye, anaweza akaamua tu kumkalia, alafu Lose anaishilia kuwa tikitiki humo humo, atapigana naye, au akamchukua tu akamweka huku akaendelea kuchati. Wakati yule jamaa anaoga ndio atakumbuka, ah, kumbe niliweka njiti. Lose atatoka, atakuja kushuhudia, namshukuru Bwana nimetoka salama. Kwa nini? Ni kwamba yule mtu ameenda gym, sawa? Ameimarisha kifua, ameimarisha misuli. Kwa hiyo akimkamata huyu mzee hapa, anaweza akamchezea hivi kama kiholda. Alafu baadaye anamtupa nje ya fence. Huyu baba, imagine. Kwa nini? Sasa unapomtunisha yule mtu wa ndani, wacheo wakija kwako, unaweza ukawapiga bila hata kujua. Yaani pumzi yako inakuwa shida. Yaani unaposwaki tu, ukifanya tu tayari kuna watu wanayeyuka kule. Haya masuala ya kusema mtumishi kwenye ndoto nilikimbizwa, nikapita kijiji cha kwanza darajani, nikaingia darajani. Na watu wengi, watu wanaoongoza kwa kuwa na mandoto ya kijinga ni wale ambao hawana neno, na kama wana neno sio injili. Kumbuka, si kila mahubiri ni injili. Please, si kila mahubiri ni injili. Alafu nisikilize vizuri, si kila mafundisho yatamuimarisha yule mtu wa ndani. Si kila mafundisho yanatunisha misuli ya yule mtu wa ndani. Mafundisho mengine yanamdhoofisha yule mtu wa ndani. Kwa mfano, unahubiriwa wewe ni mchafu, hauna tofauti na paka, ni nyau mbele za Bwana, unanuka mbele za Bwana. Yule mtu wa ndani anaendelea kufanyaje? Kwa hiyo kapepo kakija tu hivi, ndio ile unataka kusema, unataka kutoa sauti haitoki. Jesus, Jesus. Wakati mwingine akitokea na mchana anamwambia Zaburi 118, Hesabu 23:23, get out of my house. Tukiwa field tumelala Ushirombo, kaka mmoja akaniambia sikiliza kitu kwenye bati, tuamke tuombe. Ikabidi niombe kwa ajili ya hiyo kitu, leta blanketi. Mimi sijui alimaliza kupigana saa ngapi, lakini aliamka amenyolewa nywele. Kwa nini? Tofauti yangu mimi na yeye, mimi nilijua kwamba nimeketishwa juu sana, juu sana. Please, naomba uelewe hivi kwenye Efeso 2:6, Efeso 2:6 Biblia inasema tume, sio tuta. Please, hautaketishwa baada ya kuomba. Ni sawa na huyu dada au kaka. Huyu kaka amezaliwa jinsia yake ni mwanaume, haimaanishi kwamba akifanya prayer ndio anakuwa mwanaume. Huyu kaka alizaliwa jinsia yake ni mvulana, hawezi akafanya maombi ili awe mvulana vizuri. Jamani, sisi tayari, please, nimesema Efeso. Sasa ukiconnect na ile 2:6 utajua nafasi yako, kwa sababu alipo Kristo ndipo na ulipo. No wonder Paulo akasema I have put on Christ, nimemvaa Yesu Kristo. Hey, hey. Sasa hiyo ni food. Sasa hivi wakati unasikiliza hiki ninachokufundisha, yule mtu andana anatunda. Oh. Kwa sababu sinajua kuna kitu ulifundishwa juzi kwamba wewe ni sisimizi, uko hapo chini, umeshuka, uko hapo manta, uko hapo down.
Muda wote shetani atakuchukua kama mwewe na kifaranga. Hayo mafundisho yanadhoofisha yule mtu wa ndani. Lakini hiki ninachokuambia kinafanya yule mtu wa ndani sasa kifua kina. Kwa hiyo huwezi ukaniambia nikaota nimepanda punda, nikatolewa juu ya punda, nikaangushwa kwenye mkokoteni. Watu ambao hawafahamu Injili ni wasumbufu kwa habari za ndoto, sio kawaida. Na shetani akishajua hauna taarifa za kutosha kwa habari ya neno la Mungu, anajua kwamba kumbe kuna mashelfu yako matupu, kwa hiyo atakushibisha na ndoto na ndoto. Huwezi ukashiba neno. Kwa nini Biblia inasema kwenye Wakolosai 3:16 neno la Kristo likae kwa wingi? Maana yake Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu ili mandoto ya kipuuzi yakose nafasi. Nikachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Ulichukuliwa na nani? Si nilipochukuliwa ulimwengu wa roho nikamwona yule mama anavyotumika chini ya bahari na yule mtumishi anavyopewa sasa pete ya kipepo. Nikaonyeshwa sasa kuzimu inavyovamia madhabahu. Nilipoonyeshwa kwenye ndoto, oh, mama kayai kasome neno, baba kasome neno, kaka kasome neno. Biblia inasema kwenye Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 135 anasema neno la Bwana ni taa, ni nuru na ni taa kwenye miguu yetu. So we know where to go. Kwa nini ameweka taa kwenye miguu? Maana yake tunajua kimaombi tunatakiwa tuende wapi, tupite wapi kimaombi, kimafundisho tupite wapi. So Mkristo mwenye neno ana taa. Ndio maana kwenye Petro anasema na sisi tuna lile neno la unabii linaloangaza katikati ya giza. Alafu nakumbuka Waebrania 1:3, Waebrania 1:3 anasema nuru ikachomoza gizani, wala giza halikuliweza lile linuru. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, akiketi mkono wa kuume wa utukufu juu wake. Mstari wa 4 mpaka 7 anasema kwamba nuru iling'aa gizani, wala giza halikufaulu. Nuru ni neno la Mungu. Kwa mfano, umeshajua Biblia inasema hutakufa bali utaishi, si ndio? Akija nabii akakwambia, ya naona sasa jioni haitafika saa 12 utakuwa umekufa. Kumbuka Biblia ndio unabii wa kwanza. Biblia ndio ndoto ya kwanza. Mwambie mama, umeota ninakufa. Okay. Biblia inasema mwenye ndoto atoe ndoto na mwenye neno aseme neno. Mwambie mimi sina neno lakini na ndoto. Kwa sababu ya Zaburi 118:17, sintakufa bali nitaishi. Kumbuka neno ni nuru na kile kilicholetwa ni giza, na nuru siku zote huwa ina nguvu kuliko giza. Mimi sijui tumetokea wapi, tunaelekea wapi? Tufanye tumemaliza leo. Umebarikiwa katika jina la Yesu. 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 Umepakwa mafuta ya sifa na kuabudu. Umepakwa mafuta kwa ajili ya kumsifu. Umepakwa mafuta kwa ajili ya kumwabudu. Umepakwa mafuta kwa ajili ya kumtukuza. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hii ni madhabahu inayofanya kazi moja tu ya kukutukuza. Waimbaji, please come down. Njooni hapa. Naomba mketi, mtaelekeza mikono hapa. Njooni hapa. Kristo peke yake. Hii ni kwa sababu kazini ya Mungu sina share. Vizuri kwenye huduma hii ni kazi ya Yesu. Chochote kibaya shetani anahusika na mimi. It's not God, sio Mungu. Please nyosha mkono wako hapa. Tuko hapa, gharama zote unazoona, mavyombo, maviti, ni ili atukuzwe. Nataka unyoshe mkono juu ya watu hawa. Utamke wahifadhiwe, alafu Mungu wape neema ya kutuongoza katika sifa na kuabudu. La kasoteke mando liba hasoshkabaye. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatamka neema juu ya watumishi. Tuko hapa kukusifu, tuko hapa kukuabudu. Ninaelekeza watu kukusifu kwa sababu sina share na utukufu wako. Hii ni kazi yako, hii ni nyumba yako. Hawa watu umewaleta wewe ili waje kukutukuza, ili waje kukuabudu na sio kuniabudu mimi. Kanisa ni la kwako, huduma ni ya kwako, vyote na chochote tulicho.
Hicho nacho Baba ni cha kwako wewe Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawa wanaotuongoza katika sifa na kuabudu, tunaomba neema ya kuhifadhiwa kwao, tunaomba neema ya viwango vingine, tunaomba neema, tunaomba neema ya kuhifadhiwa kwao, tunaomba neema ya kuhifadhiwa kwao, tunaomba neema ya kuhifadhiwa kwao. Tunatamka neema, wahifadhiwe, walindwe, wahifadhiwe, walindwe, wahifadhiwe, walindwe, wahifadhiwe, walindwe, wahifadhiwe, walindwe, wahifadhiwe. Wapake mafuta wakutumikie, wapake mafuta, mafuta viwango vingine, mafuta ya kuhifadhiwa, wahifadhiwe, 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 wahifadhiwe. Wafunike kwa wingu lako, wafunike kwa wingu lako, wingu lako liwatamie, wingu lako liwafunike, wingu lako liwafunike, wingu lako liwafunike. Ruth ahifadhiwe, Matingiso ahifadhiwe, Dynasty ahifadhiwe, Ruth ahifadhiwe, Frida ahifadhiwe, Frida ahifadhiwe, Furaha ahifadhiwe, Macha ahifadhiwe kwa jina la Yesu. Charles ahifadhiwe, FC ahifadhiwe kwa jina la Yesu. Kevi ahifadhiwe, Kevi ahifadhiwe, Tegemea ahifadhiwe, Furaha ahifadhiwe, Frida ahifadhiwe, Dynasty ahifadhiwe, Good Luck ahifadhiwe, Ruth ahifadhiwe, Charles ahifadhiwe, FC ahifadhiwe, Kelvin ahifadhiwe, Mategemea ahifadhiwe, Furaha ahifadhiwe, Frida ahifadhiwe, Dynasty ahifadhiwe, Good Luck hifadhiwa, Ruth hifadhiwe, wahifadhiwe leo, walindwe, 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 walindwe. Wape neema, wape neema, wape neema, wape neema, wape neema. Tukusifu kwa viwango vingine, tukuabudu kwa viwango vingine. Wape neema ya kukuabudu kwa viwango vingine. Wapake mafuta, wapake mafuta, mafuta ya kukata cheni, mafuta ya kukata vizuizi, mafuta ya kuruka hizo kuta. Wapae, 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 wapae. Nasimama kwenye madhabahu yako na mimi na mafuta ya kuruka juu yao, na mimi na mafuta ya kupaa juu yao. Wapae, waruke kila kiunzi, waruke kila mipaka, waruke kila kuta, waruke kila kizuizi, waruke kila kuta. Wahifadhiwe, wape neema nyingine, wape neema zaidi, wape neema zaidi, ili watuongoze kukusifu katika uzuri wako. Maana umesema tuimbe kwa akili, umesema tuimbe katika hekima. Wape hiyo hekima, wape hiyo akili, wape neema, neema unyenyekevu, wape neema, neema ya kuwa kiroho, neema ya kunyamaza, neema ya kutumika chini ya hofu takatifu kwa jina la Yesu. Wahifadhiwe wao na familia zao, na familia zao, na kesho zao, mipango yao yote iliyozuilika rohoni na ipitisha, chochote kilichozuilika mipakani na kipitisha kwa damu ya Yesu, na kipitisha kwa jina la Yesu. Yale majibu yao, yale majibu yao na yaleta kaskazini achia, kusini achia, magharibi achia, mashariki achia, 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 achia kusini, achia mashariki, achia magharibi, achia kaskazini, in Jesus mighty name. Hallelujah. Wamehifadhiwa, wamepakwa mafuta, wamevikwa mbawa za kwenda zaidi na zaidi na zaidi. God bless you, God bless you people. Thank you. Amen.